The Diary kwenye Power Mix.
Amefanya vitu vingi sana kwa umri wake, lakini kimo alichonacho, sio kama nambeza, lakini kimo alichonacho na age ya namba yake, hauwezi kutarajia kwamba yo itafika time huyu mtu atakuja kufanya vitu vya namna hii, kwa sababu ni vingi ambavyo amevifanya na ni vitu vikubwa sana ambavyo amevifanya. Niko na Fat-hia Ali, moja kati ya wasichana ama wanawake ambao pata nafasi almost kwa muda wa miaka kadhaa ambao amekuwepo, amekuwa na tunzo tatu. Tunzo za nini? Fat-hia, vipi mambo?
Poa, vipi hali?
Kwema.
Kwema sana.
Karibu sana kwenye mic.
Asante sana.
Okay. Nilivyokuwa na kufikiria na kukuona kwenye picha unaonekana tofauti.
Umeona nini sasa?
Hiyo kauli hiyo unapoambiwa na mtu unakuwa unamjibu nini na wewe unajifikiria nini?
Wanafikiri okay kwamba ukubwa wa umri ni namba. Yaani tunasema umri ni namba tu, si ndio?
Okay.
Lakini kinaangaliwa kitu gani unacho. Na ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. So I think like ni muda mchache ambao ama nina umri tofauti na watu ambao nilitegemea wawe na vitu vikubwa kuliko mimi, lakini naweza kusema nimeweza kufanya.
Okay.
Ila mimi nilikuwa naona bado sijafikia pale ambapo nafanya, ila kuna watu ambao wamenizidi na hawajaweza kufanya.
Okay.
Yeah.
Hiyo inakwambia nini kutokana na umri wako na time uliokuwa nayo?
Inanipa hamasa na nguvu kwamba katika umri ambao niliokuwa nao ni foolish age tunaita, ila sijatumia age yangu vibaya hivyo.
Yeah.
Yani unaniambia hivyo, yani unaniambia kama nimeanza na steps nzuri, ila muda mwingine mtu ukiwa unaambiwa umri wako umeutumia vizuri, so unalewa sifa unaharibu.
Okay.
So kwangu mimi naona ni mwanzo mzuri ambao nimeanza kuanza nao.
Okay. Unaonekana hujatumika sana. Vyovyote ambavyo utatake hiyo. Yaani ni mtu ambaye uko hapo, uko smart, ukiangalia umri huo muda mwingine time hii hapo utakuwa labda uko chuo huko, unafungua mavitabu na mambo mengine kama hayo.
Yeah.
Nani alikufundisha hiyo?
Maisha. Yeah, maisha yamenifundisha mengi sana.
Yamekufundishaje? Okay.
Yeah, watu ambao wamenizunguka, unajua muda mwingine ili uwe wewe inategemea nani ambaye umemkaribisha katika maisha yako.
Ili uwe wewe.
Yeah, ili uwe wewe inategemea ni nani ambaye umemkaribisha katika maisha yako. Sio kila mtu ambayo anatakiwa awe karibu yako.
That's a good point.
Kuna watu ambao wanatakiwa wawe tu kwa safari, kuna watu ambao unatakiwa uwe nao kwa ajili ya maisha ya baadaye, na kuna watu yani wa msaada na mambo mengine.
That's a good point sana. Okay.
Sio kila mtu anatakiwa kuwa ndani ya maisha yako. Kwa hiyo naweza kusema watu ambao nimekuwa nao. Mimi nina concept kwamba maisha yetu toka tunazaliwa ni kama pyramid.
Yeah, okay.
Tunavozaliwa tunakutana na watu wengi hususan skuli. Kwa kila stage zikipanda unakutana na watu wapya. Kwa kuna watu ambao unawaacha, finally kule katika ncha unakuta watu ambao sio ambao uliosoma nao. So ndo age ya sasa hivi ambao nimekuwa nao. Niliosoma nao siko nao ila niko nao. Yaani siko nao katika hustling lakini niko nao katika maisha.
Okay.
Kwa hiyo wao wana maisha yao na mimi nina maisha yangu. Hata wao wanaponiona wanashangaa kwa nini nimechagua hivi ambavyo nilivyo. Kwa watu ambao sasa hivi niko nao, ukiwaangalia nimekutana nao katika muda mfupi lakini nimeweza kufanya vitu. Na wale ambao siko nao sio kama hawana impact, wana impact ila sio katika hustling zangu.
Okay.
Yeah.
Nani amekufunza hiyo? Anacheka.
Hii aliyenifunza naweza kusema ni mama.
Okay.
Ni mtu wa kwanza ambaye anafunza malezi, si ndio? Mwalimu, ila pia kujiwekea uthubutu mimi mwenyewe. Yeah. Nakumbuka mwaka 2017 sababu niliweza yani nilijengea kwamba ukiwa na watu hao hao uliowazoea husomi chochote.
Yeah.
Kwa sababu wana tabia zile zile ambazo umezoea. Yaani mmezoeana. Ila ukiwa na watu ambao hujawazoea ila wana tabia nzuri. I mean, sio kila mtu ni ndio ile nilosema, sio kila mtu anatakiwa kuwa katika maisha yako.
Yeah.
Unakuwa unajifunza. So kama unasema mimi ni daktari, kwa hiyo kampani yangu awe madaktari tu, hapana. Chagua mtu mwingine awe mwandishi wa habari, rafiki mwingine atoke kwenye utalii, rafiki mwingine, yani unakuwa unajifunza Kwa umri ambao nilokuwa nao sijajijua bado career yangu natakiwa niwe wapi. Hapa natafuta career yangu iko wapi. Though naelewa wapi nakwenda, ila sijafikia ile career yangu. Kwa hiyo 2017 nakumbuka nilishiriki mashindano ya dubbing ya Star Times. Nilikuwa na miaka oh my God.
Mention 10 na ngapi na mbili?
Au hatari. Yaani 17 kwenda 18. Yeah. Kwa nikakutana na mwanamke ambaye alikuwa mjasiriamali. So akawa ananipa hope kwamba unaweza fanya, unajua ile roho ya tamaa, ukisikia kitu fulani unajaribu. Yeah, mimi ni mtu ambaye wa kujaribu. So siogopi kufeli kwa sababu nikifeli najifunza. Pengine ikitokea nafasi nyingine nitafanya vizuri zaidi ya vile. Kwa hiyo nikaenda kufanya, watu wote ambao walioshiriki ni kuanzia miaka 20 kwenda juu. Mwenye miaka ya chini nilikuwa ni mimi. Na nikashinda. Ila kilichonifelisha na sikuendelea na mashindano na sijaenda China ni kwa sababu ya umri. Ila ukifuatilia yale mashindano ya 2017 ilikuwa ni audition ya pili. Ilifanyika Kariakoo, You were there?
I remember that. Na nilikuona pia, nilikuwa part of team ya production, kwa hiyo I remember na nilianza kukuona pale.
Okay. Yeah. So safari yangu ilianzia pale sasa.
Okay.
Yeah. Yaani tayari nilishakuwa tourguide, lakini still nilikuwa naitafuta career yangu iko wapi. So ilitokea mshindi lakini kwa pale. Ila sikuweza kuendelea ni kwa sababu ya umri, na kule China wanachukua kuanzia miaka 21, 22.
Hongera, lakini ulifanya kitu poa sana.
Asante.
Ulinivutia kweli.
Asante.
Sasa kidogo kabla sijaongea na wewe wapi ulizaliwa, wapi ulikuwa, niambie siku ya Jumatatu, kama utakuwa unaikumbuka vizuri hiyo. Jumatatu ambayo ilikuwa ni Septemba mwezi wa 9 tarehe 18 mwaka huo 2017 ambao ulioutaja. Uliposti picha kwenye Instagram yako ukiwa unaangalia juu hivi, then ukaandika, kwa sababu ilikuwa for English, mimi nitai translate in Swahili kwamba safari ndo inaanza. Unakumbuka hiyo siku ulikuwa una nini na nani alikufundisha, alikwambia kwamba leo anza safari, au ulilalaje? Yani Sunday ulilalaje, then Monday uliamka vipi ukasema kwamba leo naanza safari yangu, na then pia hata ukaposti huko, afu ukajipa pale jina kwamba kutokea hiyo siku utakuwa ni lady tourguide.
Tour guide.
Yeah.
Okay. Nakumbuka yale mashindano yalikuwa sijui ni miezi kama hii, nakumbuka hivyo.
Yeah, ilikuwa miezi kama hii.
Yeah, mwezi kama sio November, I think it was September. Yeah. Siku ile ilikuwa, yani naweza kusema siku ya nyuma yake ndo nilishiriki mashindano. So mimi, yani katika maisha hutakiwi uwe, yani hutakiwi kuwa na tamaa, lakini unatakiwa uwe hujaridhika. Nikisema hujaridhika maana yake unapenda kujaribu vitu ambavyo unahisi vinaweza kukufanya wewe mtu fulani. Lakini kitu tamaa ni kwamba tamaa inakuja kama na husda na chuki. So siongelei tamaa, naongelea kutokuridhika. So badala ile audition, na nikaona kwamba sikuwa na, yani aliyeni push kwenda katika yale mashindano alikuwa ni mama. Mama, nenda kajaribu kafanye. So siku ile nilikuwa na wageni tayari na nilikuwa napokea pesa zaidi ya 600,000 plus.
Okay.
Lakini mama akanambia acha hao wageni, kama kuna mtu mpe afanye hiyo kazi, alafu wewe nenda kajaribu bahati yako. So nilipokwenda mimi nikawa naenda kumridhisha mama, lakini nawaza ile pesa ambayo nimeiacha.
Mama. Okay.
Kwa badala ya kwenda pale, yani kutangazwa tu ile mshindi, though nikaitwa pembeni nikaambiwa hautoweza kuendelea ila umeshinda. Mimi nikajiona tayari okay, mimi ni mtu. Na nikajijengea katika akili yangu kwamba sitakiwi kushika kitu kimoja, kwa sababu ninapofanya vitu ama tunapofanya vitu wengi wetu tunajisahau kurejesha vitu katika community. Yani tunafanya vitu tunajisukumizia, lakini kuna watu wa nyuma ambao wanatuhitaji. So siku ya pili badala ya kuambia vile wale wageni kwamba sitoweza kufanya tour na nyinyi, nikawaambia mama yangu anaumwa. So nikamsukumizia yeye tena ile, yeye ndo aloniambia nisifanye ile kazi, niende nikafanye mashindano ya dubbing.
Okay.
So nikamwambia mama yangu anaumwa.
Okay.
Na wale walirekomendiwa na rafiki yao kwamba mkifanya trip na huyu inakuwa nzuri zaidi. Wakatuambia tuko tayari kukusubiri hadi siku ya pili.
Ya pili. Okay.
Kwa hiyo ile pesa ikawa inanisubiri.
Ipo.
Kwa muda ule nakumbuka natoka zangu niko njiani naelekea shamba, ilikuwa Uroa. Sasa nilikuwa nafikiria, unajua unapokuwa katika safari kukua kuna miti, watu wanapita, mawazo tofauti yanakuwa yanakuja. Ndio nikaona okay, kuna kitu ambacho mimi naweza kukifanya na watu wakanishangaa. Najaza ile form na iandika kazi yangu kwamba ni tourguide. Yule mtu ananishangaa, hivi kuna tourguide wa kike? So nikaamua, oh, kumbe tourguide wa kike ni wapo, lakini watu hawajui kama wapo. Nikaamua kuivaa ile taswira na nikasema nitafanya kitu na kutoa mindset za watu na safari yangu inaanzia hapa. Kwa hiyo pale ndo nikaanza kuamua kushika matawi na kufika hapa.
Na ndo ulipiga ile picha ukapost?
Yeah, na ndo siku ile nilipiga. Unajua ile ukiangalia katika Insta story tarehe inajisoma kabisa. Instagram ina tabia kwamba unapofeed kitu, ikija mwaka tarehe kama ile inakukumbusha. Kwa kila mwaka inakuwa inanikumbusha. Kwa hiyo toka nipige ile picha mpaka hapa imefika mwaka wa 4. Kwa hiyo ni 4th anniversary kwa kuwa tourguide wa kike.
Okay. Haina noma. Alafu jana tu ndo ulikuwa unafanya anniversary ya hiyo siku.
Yeah.
Ulikula nini jana ulivyokuwa unafanya hiyo? Au hukukumbuka kabisa?
Nimekumbuka, ndio maana Instagram umenikumbusha, ndio maana
Ulikula nini au ulifanya nini? Yaani kuona kwamba safari yako siku iliyoanza ndio siku imekukumbusha.
Nimetoa ofa. Nina trip ambayo nimeifanya.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanahisi utalii wa ndani ni expensive. Na yani mimi ukiacha na tourguide ni mwanaharakati, napambana na mambo mengine, kuambia wanawake wenzangu sio lazima mtu awe kama mimi. Anaweza kuwa akaniiga mimi, ila kuna mawili. Kuna akatumia nguvu nyingi, hajui mimi nimehustle vipi, akafeli. Pengine mimi nimetumia nguvu kidogo. Na kuna mwingine anatamani kuwa kama mimi, anaweza akatumia nguvu kidogo akafeli pia, kumbe mimi nimetumia nguvu nyingi. Kwa hiyo nipo kwa kuaminisha wanawake, hata wanaume. Kuna wanaume pengine wanasema mbona wewe umefika hapo, mimi mwanamume sijafika. Kwa maana hakuna kitu ambacho kinashindikana ukikitilia nia. Hata mwenyewe Mungu kasema kila kitu kinaenda, lakini ukiwa na nia rohoni mwako. So nimeandaa trip ya Mnemba. Sasa hivi tunajua kwamba after paralyzing ya utalii na mambo ya corona, watu guide wengi wamelala, wametafuta kazi nyingine za kufanya kwa kuamini kwamba hawawezi tena kufanya utalii. Wakati hapana, vivutio vipo, viko open, ila inategemea wewe umejishape vipi na akili yako. Mimi nikaona kuna watu ndani na wanataka kutembea, wanajua wageni wakikuwepo, sisi matour guide wengi wanakuwa hawapendi utalii wa ndani. Kwa hiyo wanang'ang'ania sana international tourism. Lakini kuna domestic people na wanaweza kuafford kutokana na zile package ambazo utakazompa mtu. So nimefanya hivyo, nimeweza kuwapa offer kwa watu wawili, hususan kwa wale watu ambao walini DM kipindi cha hivi nyuma before September kwamba na wa inspired. So nimewapa fursa waje waone jinsi gani nafanya hiyo kazi. So jana ndo badala ya kukumbuka kwamba oh, na miaka 4 toka nimefanya tourism. So wacha nitoe hii nafasi kwa watu wawili.
Okay.
Kwa hiyo nimetoa hiyo nafasi kwa watu wawili.
Mama Ria wa mjini unawajua?
Mama Ria. Nawajua.
Wanakufuata DM na wanakuambia nini?
Watu wengi wanahisi mwanamke akiwa anachakarika anafanya kazi, wanapenda vitonga. Wananiambia oh, kama una mtu sijui kapata bahati la kitu. Hapana.
Okay.
Yeah. Watu wanahisi, watu wengi wanahisi vitu vya mtelezo, wanaambia oh, kama umeolewa basi mumeo like kama amerelax sana, wakati ni kitu hakiwezekani. Maana tunavyoamini sisi mwanamume ndo mtafutaji, wanawake ndo walaji. Kwa hiyo ingekuwa haina haja mimi kufanya kazi, ningerelax nyumbani angeleta nile. Lakini hapo hapo kuna nafasi kwamba yeye atafute kwa ajili ya watoto kama yupo, na mimi nitafute kwa ajili ya watoto kama wapo. Yeah.
Mbona unasema kama wapo?
Si ndo kila kitu mipango kama Yeah.
Okay. Kwa hiyo anything anytime wanaweza wakaja.
Mungu akipanga.
Tusiongee huko. Hiyo mipango ya Mungu nadhani utakuwa nayo mwenyewe. Nataka tu hapa hapa kwenye hawa mabaharia ambao wanaendesha click za mchango mchango huku huku na huku huku na huku. Unajibu DM zao na zile request zao, yani kwamba yo makopa makopa mengi na nini. Kwa sababu mimi ninachofahamu kwamba wanaona wewe ni mwanaharakati, and then baada ya harakati watu wanajua kwamba una something ambayo ipo chini ambayo wao hawaijui, yani wanaona kwamba Huyu mwanamke tukienda pale utapata kitonga, utateleza. Utapata ma iPhone Pro huko manini hivyo. Unajibu DM zao?
Kutokana na tuko busy, muda mwingine naweza nikajibu ila sio on time. Mambo kama hayo mtu unamjibu short and clear kwa sababu unajua kazi ya mtu iheshimu. Ni kazi kama kazi ya watu wengine. Imeshatokea na nawaeleza na hakuna mapenzi ya mtandao siku hizi.
Ah, okay.
Yeah, unaweza ukamuona mtu pia tabia zake zikawa nzuri na umkatae. Kwa kuwa umeji Snapchat umeweka profile nzuri ndio upendwe, hapana. People are hustling. Yani pesa inatafutwa, pesa ipo lakini haionekani.
Ah, okay.
So unatakiwa uingie kwenye vichaka utafute. So mimi mwanamume wa aina hiyo hapana. Wapo lakini hapana. Namwambia wazi kabisa hapana. Instagram ni kwa ajili ya business, ile ni ofisi na iheshimiwe kama ofisi nyingine.
Ah, okay.
Yeah.
Unatumiaje ile pesa yako?
Pesa yangu?
Yeah, ya kwako mwenyewe ile ambayo umepata kwa jasho lako.
Kwa jasho langu. Kwanza familia, ndugu zangu, malengo and back to community.
Yeah. Okay. Eh bana. Hiyo giving back to the community. Kwa mwaka unafanya mara ngapi?
Naweza kusema nimejiwekea kila baada ya kama miezi 3 ama 4.
For charity?
Yeah, charity. Lakini mimi pia ni volunteer.
Okay.
Kwa tukisema volunteer means ujitoe. Nipo katika taasisi tofauti. Kwa ile tukisema tunataka kufanya kitu fulani, kwa hiyo kikiwepo unatoa. Unajua Mungu akiona unatoa anakutilia. Ila ukiwa hivi kwa hiyo ndio zinakuwa kama hazizidi. Yaani sio tunasema ni kama ni imani, lakini hivyo ndivyo ilivyo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nina programs ambazo huwa nafanya. Hata siku zile zangu za kuzaliwa sifanyi parties. Sipendi.
Yeah, okay.
Yeah, ila unajua ukimpa mtu ambaye hajategemea kwamba utampa, hujui dua gani anayokuombea. Na hata tukisema mtu unapokula katika chembe za chakula hujui chembe gani yenye baraka. Kwa hiyo na mimi napenda, unajua muda mwingine unapoongea vitu hususan vya charity, ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usione. So vitu vya charity ni imani. Mtu unaweza ukajisifu katika media, mimi natoa na nini, lakini pengine unatoa kwa sifa. Ila mimi malengo yangu ya pesa ndio yako hivyo. Napenda kujitolea, napenda charity, ni familia, malengo yangu and charity.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja alikaa kwenye kiticho hapo. Anaitwa Eshe Mtumwa Said. Aliniambia, alinihadithia story moja hivi, acha nikuhadithie then pia ndo nitakuja kwenye hilo swala. Hiyo story bana, alitoka mtu kutoka nje, mzungu akaja akakutana na dada fulani hivi, akampenda kweli yule dada. Baada ya kumpenda maisha yakenda, wakapanga kwamba yo mimi nikienda huku nasafiri naenda America, then baada ya kutoka America nikija hapa tunafanya ndoa kabisa, afu na kuchukua uzunguni kabisa huku. Baada ya kuondoka ile miezi miwili mitatu, dada akaingia mashopping, makrimu ya huku na kule. Alipokuja yule mzungu sasa, alimkuta yupo kama yeye mzungu. Akamwambia mimi nilikupenda kutokana na unatural wako. Kwa hiyo hivyo ambavyo umejibadilisha mimi nawe basi kila kitu yani ikawa hapo. Tulikuwa tunaongelea issue fulani hivi mimi na Eshe. Yani yule mzungu alimkataa yule mdada kwa sababu alijibadilisha uhalisia wake. Niambie kwako wewe, ni hicho ambacho kimetokea kwamba yupo mtu ambaye anapenda usijibadilishe, au umeamua tu kwamba utaendelea kuwa hivyo? Yani ngozi yako itakuwa vile vile, tutaendelea kuistahi.
Kwanza
Alafu ukijibu yote hayo, utajibu kwa nini hujikrimu.
Sijikrimu. Okay. Kwanza ninachoamini, hawezi kumridhisha kila mtu katika maisha. Hawezi.
Ndio.
Yani ukiamua kumridhisha kila mtu utajikuta kwamba nje una happiness, ila ndani ya moyo unaumia.
Bana.
Yeah, inakucost unajua. Ni ile sawa sawa unacheka, ukiingia chooni unaanza kulia. Ila ukianza kufuata kitu ambacho unachokipenda, kwa hiyo hata watu wakisema ni wewe, ila sio wao. Hawezi kumridhisha kila mtu kwa sababu kila mtu ana maneno yake. Au huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia hivi. Hata huyo mtu ambaye atakwambia kwamba usijibadilishe, na ukaamua kumfuata yeye. Ni wachache ambao huwa tunaendelea nao katika safari zetu za maisha. Ila wengi wao huwa wanaondoka, wanaingia wengine, wanaondoka. Kwa utakuta huyu pengine anataka uwe hivyo, kaja mwingine badilika. Kwa maisha yako yanakuwa kama ni zigzag.
Okay.
Mimi ni mwenyewe. Maana hata kama angesema jibadilishe, kwa hiyo akiniacha sirudi. Akiondoka, unajua kuacha si lazima ni na mpenzi, anaweza akawa rafiki, dada. So ni mimi mwenyewe kwa sababu kwanza haini cost. Alafu ni mimi. Then sijui watu wanaoniangalia wanapenda kitu gani. Pengine nikiondoa hivi nitapunguza watu wa kunipenda.
Okay.
Kwa mimi napenda mtu anipende kama nilivyo. Kwanza ukinipenda kama nilivyo, haitonigharimu kitu chochote. Ila wewe ukiniambia fanya kitu fulani ndipo nikupende, kama sikiwezi, kwa nimekitumia kile kitu alafu pesa ikawa imepotea kwa muda ule. Kwa madhara yake yanakuja kunikuta mimi, sio wewe ambaye umeniambia. Kwa hiyo nahisi ni hivi ni sawa kutokana na hali ya hewa kwanza kwetu. Rangi ya dimu ya love then basi nikae, hapana.
Do you have dressing?
Dressing?
A dressing table.
Dressing table. Yeah.
Unapofika kwenye chumbani mwako, unapoangalia sura yako, nini unajiambia? Yaani unajua kuna ile kwamba mfano mimi nimetoka tu zangu saluni, nikikaa kwenye hiyo dressing table, ambao sisi wanaume hususan Wasukuma hatuna mambo, hata kioo tunaangalia kwamba unajua na hapa kantoa hivi, afu jicho langu hili linakuwa vizuri ya nini. Hivyo hivyo mtu unakuwa unajiambia kwamba hapa nifanye hivi, nifanye hivi. Wewe unapokaa kwenye dressing table, ushamaliza shughuli zako zote, unajiambia nini? Au huna huo time?
Wewe jiangalie nikifunga mtandio. Mimi sio mtu wa sipendi ma makeups.
Okay. Okay.
Sipendi. Yeah. Napenda niwe. Unajua kwanza naweza kusema imenijia hiyo concept hususan katika kazi zangu.
Yeah.
Sababu mimi nina concept ile kwamba mzungu katoka huko kwao mpaka kaja huku means kuna kitu ambacho anatafuta. Kwao kuna majumba ya kifahari, ma high scrapers na kila kitu, lakini amekuja Zanzibar pengine mall ndo kwanza tunaanza kujenga. So means kuna uhalisia ambao wanaotaka. Kwa hiyo ila tukiondoa, akili yangu inavyoniambia, kwa hiyo tukiondoa means kama tumepunguza quality. Tunatakiwa kuboresha lakini sio kuiga kama wao. Hata vidole havifanani.
Okay.
Hatuwezi kuwa sawa hata siku moja. Kidole gumba ni gumba, chakati chakati, shahada shahada, na hatuwezi kuwa sawa. Hata tuseme tuna maendeleo ya kiasi gani. Kwa kwangu mimi kitu cha kujichubua au kusema kwamba niwe hivi sijui, hapana, inaweza ikanigharimu. Huwa najiangalia tu, leo nimekaaje, nimeamkaje, pamezidi nini, lakini sio kufikiria kwamba tena nianze, hapana. Viko vitu vya asili ambavyo mtu unatumia na unapendeza.
Wakati nikupe story then tuje kwenye story ambayo tunataka kuongea. Wakati unajaza ile form kwenye dubbing kule, baada ya kuona unaandika ile tourguide, I remember nilikuwa na picha zako sema hard drive yangu imekufa, ambayo nilikuwa nimehifadhi.
Oh my gosh.
Kupiga picha tokea siku ile nikasema acha tu nimwangalie huyu kwa hicho kipindi mpaka pale ambapo takuja nitaona kwamba amesimama na amesimama vipi. Hiyo kwa sababu imani tuliojengewa sisi wakati tunakuja hapa kwamba mtoto wa kike sio rahisi kufanya hiyo kazi ambayo wewe unafanya. Then akifanya hiyo anaonekana huyu kama amepinda kweli.
Yeah.
Yaani tena atapewa majina mengi sana huko mitaani na watu waamini kabisa kwenye hiyo.
Cool.
So kwangu mimi nikawa na kuchukulia sio ni jinsia tofauti, lakini kana kuangalia kama kioo. Hiyo kwanza kwa sababu ya umri kwa kipindi kile na ule uliojaza pale, lakini hata umbile lenyewe nikawa na kuchukulia kama kioo na niangalie vipi utaweza kuipambania na kupambania hiyo career yako. Kwa hiyo kwa miaka hiyo minne tukiwa nimekujua, hongera sana, Mungu akubariki, then mambo mengine yaendelee.
Asante.
Sasa kabla ya kuuliza hapo swali, Fat hia, niambie umezaliwa wapi, umesoma skuli gani au shule gani, umesoma chuo gani mpaka hapo ulipofikia?
Okay. Mimi nimezaliwa Makadara.
Makadara.
Yeah. Kwa bibi na babu yangu. Skuli nilosoma, nimesoma The English Speaking International Muslim School.
Yeah, okay.
Yeah, nimeanza nursery mpaka form 1. Form 1 nikahama, nikapelekwa Mwembeladu, nikamaliza Mwembeladu.
Mwembeladu ya
Mwembeladu Secondary School.
Ah, okay. Kwa hiyo ulitoka from international to Ah, okay.
Yeah, Mwembeladu. Mwembeladu pale nika shift badala kumaliza ile form 4. So tunatafuta chuo, unajua muda mwingine unatakiwa utafute kitu cha upekee. Watu wengi wamechagua udaktari, sijui nini, mambo tele. Na hivyo ndoto zangu pale zilibounce, naweza kusema kitu ambacho nilichokuwa nakiota sicho ambacho nimekipata kwenye matokeo. Kwa hiyo ikabidi nianze kutafuta career yangu mimi nitaangukia wapi. Watu wengi wakawa wanakimbilia. Unajua muda mwingine mnapokimbilia kitu kimoja kuna asilimia kubwa ya kukikosa. Akipata mmoja mkakosa nyota, akipata mtu mwingine.
Okay.
Kwa katika kuhangaika hapa na pale nikakuta utalii. Utalii wanaume wengi, lakini ni halali kufanya na Zanzibar ndio kitu ambacho tunachotegemea. Nikawaza niwe hotelia, hawatonielewa. Nikawaza niwe waitress, labda nisomee sijui mambo ya mapishi nikae hotelini. Sababu kwa kwetu Zanzibar ukiongea kitu hotel inaonekana ni uhuni. Nikaona okay sawa, sasa nifanye kitu gani?
Mimi na dada yangu nishazuiliwa sifanye kazi.
Oh.
Hiyo mwaka 2008 mpaka leo.
Ish. Basi nikaamua kuchukua short course. Yaani hiyo ndio ya short course, yani nijiangalie au itakuwa. Ndio nikaamua kuchukua. Na tena hiyo short course yenyewe kimbinde mbinde babangu hakusupport kabisa.
Yeah, okay.
Yeah, kuna figisu figisu nilitumia mwenyewe mpaka kufika hapa. Baba hakuniunga mkono hata mara moja.
Baba yupo mpaka leo?
Baba yupo.
Bado unakaa naye?
Yeah. Naweza kusema hapana. Baba mzazi sikai naye. Mimi nimezaliwa peke yangu.
Ah, okay.
Baba mmoja mama mmoja. Ila mama mmoja na wenzangu.
Sasa baba yupi ambaye alikuwa hakusupport?
Baba yangu mzazi.
Ah, okay.
Ila baba ambaye amenilea alikuwa na support kwa sababu baba alikuwa anaamini kitu ambacho nachokifanya na yeye ndiye alionisomesha.
Kwa kipindi hicho chote cha chuo baba mzazi alikuwa anasemaje wakati unaingia chuo anaona unapiga mishi zako za utalii?
Chanzo cha kwanza yeye kujua kwamba natafuta chuo cha utalii ilikuwa kitambulisho cha Mzanzibari, ndo kwanza naingia miaka 18. Kwa hiyo itabidi nimshirikishe. Kumbe yeye tayari muda ule namaliza alikuwa tayari amesha aenda kuchukua fomu ya ZU, kuchukulia fomu ZU.
Okay.
Akawa anataka mimi nisomee mambo ya administration sijui na mambo mengine ambayo ni kitu ambacho sikuwa na ndoto zangu. Kwa hiyo nikawa nasema hata nikisoma nitakuwa namridhisha mzee na sitaijua career yangu iko wapi. Nilimkatalia mara ya kwanza, akaniambia kama hutaki basi sawa. Nikajaribu kumwelekeza, lakini nikahisi nikiwa namuelekeza sana nitaenda kumkosa, nitamkasirisha zaidi. Kwa hiyo nikaamua kukaa upande wake nipate tu vile vitambulisho. Nilipopata nikamwambia basi nipe na pesa za uniform.
Okay.
Na mambo mengine sijui babaibui nini, kwa sababu unajua mzee akiwa anakipenda kitu na kila unachokitaka anakupatia. Aliponipatia mimi nilionekana nikanunua fomu.
Okay.
Then nikamwandikia message nikamwambia mimi ZU siwezi kusoma. Hakunielewa. Alisema sana. Akaikataa ile kazi. Hata wazee wangu nilikuwa nakaa nao hawakuelewa kwa muda ule. Ila niliwajaribu kuwafahamisha na kuwafahamisha akakubali.
Okay.
Ila yeye alikuwa tayari ameshasema wewe nataka uwe mtu fulani. Kamwambia wewe ukisema niwe mtu fulani, mimi ndo najijua uwezo wangu uko wapi. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo kitu ambacho nachokipenda.
Mama alikaa kwenye upande gani kipindi hicho?
Mama alikuwa katika upande wangu na upande wa baba 50-50 kwa sababu yeye ndo anakaa na mimi. Kwa hiyo kuna ile mimi nakaa naye lakini akiharibika baba yake atanilaumu. Ila akifanya vizuri baba yake atafurahi. Ila mama alikuwa yani akiwa kwa baba anamsikiliza na baba ananisikiliza na mimi. Kwa hiyo alikuwa katikati.
Okay.
Kwa na mimi nikawa wao nimewachukua upande mmoja ili wasije wakalaumiana wala wasije kujuta kwa uamuzi ambao nimeuchukua.
Okay. Hiyo wakati upo chuo ilikupa wakati mgumu kiasi gani?
Wakati mgumu ulikuwa, though ilikuwa ni short course. Mwanamke nilikuwa peke yangu darasani.
Okay.
Yeah, umri mdogo. Alafu unajua short course ni ile ambayo unatakiwa uanze kujiongeza wewe mwenyewe, tofauti na ukichukua ile long course ya miezi 6.
Kwa hiyo ndo nikaanza yani nijue Stone Town iko vipi. Kwa hiyo nikaamua kujikusanya na watu. Sasa hao nimeanza kutafuta hizo connection.
Okay.
Unajua connection kwanza haziombi DM wala haziombi kutokana na mtu fulani unamjua. So kwa sababu mimi nataka niwe mwanamuziki, so nifanye connection ni DM Diamond anichukue WCB. Connection haichukuliwi hivyo. Hata mtu ambaye anatoa connection anaangalia na uwepesi wa mtu. Hakuna mtu ambaye anataka mzigo. Kila mtu anachukua kile kitu ambacho chepesi. Amekuona unaweza, anakuvuta. Ila umekaa tu, hapa nikwambia mimi naweza kutangaza. Kweli utaamini kama naweza kutangaza? Wakati bado sijatangaza.
Okay.
Inakujia mgumu, lazima uoneshe kitu gani labda umefanya. So wenzangu wote walikuwa wanasoma, tunasoma pamoja. Wanasubiria tuandikiwe field, tupelekwe makazini, yani tupelekwe kwa katika maofisi, tufanyiwe field.
Yeah.
Mimi nikaona nachelewa. Si nimeshapewa mashiti naweza kusoma. Historia si nimesoma. Basi nikavaa baibui siku hiyo, kadafuta dada kianga mpaka Spice Farm. Nikajitambulisha. Yaani hapo sina karatasi ya chuo, sina kitambulisho.
Okay.
Yaani mimi na English course yangu tu. Nikawaambia mimi nataka kuwa guide, lakini nataka kuanzia na Spice. Wale wakanipokea, wakawa wananifahamu. Unajua ukiwa mtoto wa kike una fursa nyingi, inategemea unazitumia vipi.
Yeah.
Wakanipokea, wakang'ang'aniana, nitamfundisha mimi, nitamfundisha mimi, unajua. Sawa, badala ya kunipokea wale, siku ya kwanza, siku ya pili, though ukiwa na English vitu unavijua, maelezo tu. Ndani ya wiki mbili mimi na guide.
Okay.
Ila the problem ikaja kwa yule baba shamba, alikuwa na laki. Akawa ananiambia, ili niwe nakupa wageni kila siku, si ndo sijaanza kujulikana. Yaani hicho ni kitu ambacho kimenifanya nichukue jina la Lady Tour Guide na kufanya train na kutrain wanawake na kueleza nini utalii na unatakiwa kuwa nani. Na story hii sitoacha kusema mpaka nikifumba macho. Akanambia ili nikupe wageni kila siku, yaani uniridhishe tu mimi japo siku moja, siku mbili au uwe kimada changu. Yaani umri mdogo.
Pole sana.
Kaambia, yaani mimi nilijua labda anatania kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana masahara, unajua, jokes.
Yeah.
Yaani napenda kuconnect na watu ambao siwajui, napenda yani sipendi vile kujisikia. Yaani najua nikiwa charming ni quick kusoma watu, kujua vipi naweza kuishi na watu na mambo mengine. Basi siku ya kwanza mimi nikaona labda ni masahara kwa sababu mimi nilikuwa namuita kaka kabisa. Siku ya pili akaja tena.
Huo ulikuwa mwaka gani?
2018.
Yeah, okay.
17, no, 2017, lakini unakaribia kuishia kama 2017 ndio.
Yeah.
Before dubbing.
Yeah, okay.
Yeah, ilikuwa before dubbing, sio 18, 2017.
Yeah.
Basi tukakaa tena, labda akanahisi najifikiria. Unajua vile mtu anakuambia nakupa jibu alafu nafikiri. Mimi hata sipo huko ambapo yeye yupo. Tukaendelea siku hiyo sasa ndo akaniambia nataka uniambie. Kumbe yeye huko ya hanipi wageni. Mimi najua wageni wanakuwa wanatolewa kwa round, like leo anafanya huyu na huyu na huyu. Wala wakawa wananiambia, unajua wenzetu wale wanaokaa kule kwenye mashamba ya Spice, English zao ni za kitunguu manake onion kama hivyo. But mimi nimesoma na nimewahi kuwa mwalimu wa Kiingereza. Na nina certificate kabisa.
Yeah, okay.
Niko form 2 nasomesha Kiingereza. Akaniambia kwa hapa tuliotegemea wale wageni wanaotoka Melia, sijui wapi, unakuwa unapewa wewe. Kwa nini upewi? Kaambia mimi labda utaratibu umebadilika. Na wala sikutetereka kabisa, nilikuwa okay. Sio kama ndo vile na panic sipei wageni. Hapana, niko okay, sina jifunza. Basi kukaa tena siku ya pili nikasikia story kwamba yule mzee sasa anasema kwamba kabla ya kusikia story akaja tena. Kuja ndo vile analazimisha ile ukitaka utanipa, hutaki utanipa.
Alifanya purukushani labda?
Yani kwa maneno unajua ndo maneno pale, yani ni banda hivyo tu.
Yeah.
Badala ya pale nilikuwa nakumbuka natumia Samsung Duos line 2, nikarekodi, nikawa namrekodi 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 nikaweka. Sasa kama siku tatu mbele, sasa yule akawa anafanya plan za mimi niondolewe pale.
Yeah, okay.
Akawa anasema kwamba anajisikia jeuri, maana anajiona yeye katoka mjini, anajua kuvaa, anajua kuongea Kiingereza kizuri, akiwa na wageni, wageni wanampa tips, wanapata sifa. Mimi itabidi nianze kulia. Sikupenda kile kitu. Unajua nilikuwa na mstiri.
Yeah, okay.
Basi wale watu kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdogo wao, wakaamua kuweka kikao. Hebu Fathia njoo. Nikaenda. Yeye ndo anajua mimi sina ushahidi wowote.
Hebu Fathia njoo. Nikaenda. Kaenda akaniambia, hebu Fathia tuambie, umeanza kufanya tour guiding juzi tu. Kwa kuwa unatembea na nikisema unatembea na kitu kwa lugha ya Kiswahili sivyo. Okay, kwa kuwa una guide wazungu unajifanya like tayari umeshakuwa. Kaambia kwani kuna nini? Wakawa wananiambia. Kaambia hicho kitu hapana. Hebu mwambieni anachokitaka. Yule akaanza kuruka. Mimi nataka kitu gani kutoka kwako? Utanipa nini mimi wewe? Anaanza kusema. Kaambia wewe sio umenitongoza mimi nimekukataa. Unaona? Hana adabu. Kaona okay, mimi sina adabu. Okay fine. Nikatoa simu watu wakaanza kusikiliza audio. Huo ndo ukawa ujasiri wangu wa kwanza na nikasema hii kazi siachi. Mazali, yani vile vilikuwa ndo vita vya kwanza, maana ningefail pale ndo ingekuwa nimekwisha.
Okay.
So it seems like watu wengi wanafeli hapo. Na hivyo vitu
Reaction ilikuwaje kwake yeye?
reaction hakuamini. Yani alikaa tu hivi ananiangalia, unajua ile kutetemeka, watu wengi hawakufikiria kile kitu ambacho kama yeye angeweza kufanya.
Okay.
Akanipigia magoti kabisa, nikamwambia no, mimi sikupanga nikudhalilishe. Ila wewe ndio umetaka yatokee haya. Na mimi sijataka hivyo, kwa maana wanaume hawako huku tu kwenu. Wanaume wako toka huko nilipoanza darasa la kwanza, la pili, sekondari, chuoni, huko ninapokaa wapo wanaume, nyumba ya jirani.
Yeah.
Kwa nini wewe sasa ulazimishe? Na kwa umri nilofika, wewe sio mtu wa kwanza kunitongoza na kukataa. Mapenzi ni kukubaliana, hata kama nikisema it is not for future, lakini mimi ndo nachagua mtu gani wa kuwa naye.
Yeah.
So usinilazimishe.
Okay.
Hivyo unavyofanya wewe ni ubakaji. Akananiambia, oh maana ni neno vile samehe, sijui rekodi uzifute, maneno tafrani. Kwa bahati nzuri ama mbaya simu ikaja ikaibiwa. Ila ilikuwa kule kule. Ila mimi haikunihara sana kwa sababu ilikuwa imeshajulikana what is right and what is wrong.
Haikukupa picha kwamba yeye ndo alifanya fix mpaka simu ibiwe?
Ilinipa.
Okay.
Yeah. Lakini ile ilikuwa ndo safari yangu.
Ulidumu kwa kiasi gani kwenye huko?
Nilikaa na ikawa mfano mzuri na ikawa fundisho. Mimi ndo nikawa na wapampu wanawake wengi wapende kuja shambani pale.
Okay.
Na nilikuwa siwaambii, siwahadisi. Ila yeye mwenyewe sasa alikuwa anajicommit na wale watu wengine kwamba waliacha vile vitu, kama kuna na wengine walikuwa wanafanya vile vitu, hakuendeleza tena.
Okay.
Yeah, mpaka nimeondoka pale. Yeah, ila ndio ilikuwa hivyo.
Nao baada ya miaka 4 safari yako mlishawahi kuonana, ushawahi kuonana naye?
Yeah, nikiwa na wageni naenda pale pale namsalimia, huwa ananitania, nirekodi. Simu yako iko wapi? Lakini kuna hisi ni funzo kwake.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Niambie ulikuwa kwenye familia gani, kwamba umesoma international, umeniambia hapo our mindset kwamba ukisoma international nyumbani lazima unapelekwa na mikoko, school bus na vitu vingine kama hivyo. Familia gani ambayo uliokuwa nayo?
Nililelewa kwenye familia ya kidogo was.
Yeah, okay.
Kwa tunasoma skuli, tunapokaa mpaka skuli, gari, kwenda kurudi, ma drivers.
Okay.
Nimesoma school, English Coast Streeters. Nikasoma American Corner Library hapo maktaba kuu. Yaani alhamdulillah babangu alinijengea msingi mzuri wa kusoma na kujitambua. So career yangu ilianzishwa na babangu ambaye amenilea.
Okay.
Mama na baba waliachana toka nikiwa na miezi 2.
Okay.
Yeah.
Kukaa na baba wa kukulea ambaye amekutengenezea misingi hiyo ambayo ulikuwa nayo, na kukosa malezi ya baba ambaye amekuzaa. Tusiki hiyo barrier kwa sababu umekuwa tunafundisha wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa kweli ilikuwa inakuambia kitu gani?
Wote walikuwa wananilea sawa, naweza kusema. Tofauti ilikuwa babangu mzazi ilikuwa sikai naye tu, alikuwa na mke mwingine.
Okay.
Akawa anatimiza mambo mengine, ila mambo mengi sana yametimizwa na babangu wa kambo.
Okay.
Ama sipendi kumuita babangu wa kambo kwa sababu amenilea kwa mapenzi yote. Sababu alianza kunilea mimi kabla hata ndugu zangu na hakuweza kunibagua.
Okay.
Yeah, kwa sababu nakumbuka nilipoanza kuwa mkubwa na kuanza kusoma skuli, nilitakiwa kwanza kusoma skuli za serikali kwa sababu bibi yangu alikuwa mkuu wa skuli ya mwalimu mkuu wa skuli ya Kwerekwe. Babangu wa kufikia akakataa. Sasa Hapana, mwanangu hawezi kusoma skuli hiyo. So mpaka nimekuwa kielimu na kila kitu ni yeye, na babangu ambaye ni mzazi ametimiza majukumu yake kama baba.
Ah, okay.
Lakini mambo mengi nimejifunza kwa babangu wa kufikia. So ni mindset mbaya kusema hakuna baba ambaye hapendi mtoto wa mwenzake. Na alinilea bila kinyongo. Na then nikiwa na kitu, mtu ambaye wa kwanza ambaye ananisikiliza ni yeye. Na ndo niko naye, yani nikiwa naye hapa hawezi kufikiria ni kama ni babangu akufikia.
Okay.
Yani matatizo yangu ya skuli yote, matokeo, sijui kuumwa, vikao, vyote alikuwa anahudhuria yeye.
Ulibahatika kusoma madrasa?
Yeah, nilibahatika kusoma madrasa.
Okay. Na ulimaliza kabisa?
Nilimaliza. Yeye tena. Yani alinisimamia vizuri kwa hilo, vizuri sana. Mpaka hapa nimefika, he was the reason.
Okay.
And you know when someone anapofanya kitu kizuri, yani hata ukiangalia what to give him, there's nothing. Ile asante, but kuna more ambacho I think it is better, and ananidai pia. Ana play part yake kama baba mpaka kesho.
Okay.
Yeah. Yani itokee nimeenda kazini nimechelewa kurudi. Yani mtu wa kwanza kunipigia simu kabla hata mama.
Okay.
Wapi upo? Umekula? Umefanya hivi? Yani yeah.
Sasa hivi ukiondoka nyumbani mpaka kazi umefanikiwa umepata, we na yeye conversation yenu ikoje?
Nzuri.
Kwamba unaondoka unaenda unaenda kazini, mnaaganaje?
Baba, naenda kazini.
Okay.
Sawa. Kama amewahi kutoka kabla ya mimi, anani kwa sababu naweza kusema ni mtu ambaye tunashirikiana mpaka katika mambo ya kifamilia.
Okay.
Yaani muda mwingine naweza nikakaa na yeye tukawa tunaongea, yeye akiwa amekaa pembeni. Unajua mpaka kuna walimu ambao walikuwa wananisimamia. Siku alipokuja kujua kama he's my stepfather, walikuwa wanashangaa.
Okay.
Yeah.
Unapo sasa hivi umeniambia mama ni moja kati ya watu wa karibu sana na hususan kwa watoto wa kike. Tufanye kama leo umekuja kwenye interview hivi au pale ambapo unakuwa unaenda kwenye interview na radio nyingine, mama unakuwa unamwambiaje pale nyumbani kwamba hiyo mama nisikilize, au ndugu zako nao unawaambiaje?
Yeah, mama ana kila, kwa sababu kila ratiba ambayo unaenda wapi, hata kama kuna ratiba za mwingiliano. Unajua unapokuwa mwanamke, watu wengi ama ni, yani nitoe concept kwamba watoto sisi wa kike hata wa kiume, tunapohisi kwamba tumeweza kujihudumia wakati ni kitu wrong perception, yani ni wrong mindset kwamba usiulizwe chochote.
Okay.
Yani mimi sina, mimi naingia natoka, sina pata cha kwangu, yani hicho ni kitu kibaya sana. Hautoweza kuondoka katika nafsi ama majukumu ya mama mpaka pale atakapohisi sasa hivi uko tayari kwa kuitwa baba ama mama.
Okay.
Lakini hata kama ukiwa na miaka 25, 26, still unalala kwake, unalala unakula kwake, though wewe ndo una pesa, unalisha, unavisha, wewe ni mtoto tu. Yani hivyo ukitaka usitake, wewe ni mtoto.
Okay.
Kwa kabla sijatoka namwambia mama, mimi naenda sehemu fulani, sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa kama itazidi nakuwa nampigia simu, ni tena na sehemu fulani.
Okay.
Then hata namba za marafiki zangu wa karibu wanakuwa nazo. Dunia hii imeharibika. Anything inaweza ikatokea. Kwa kama ukimzoesha mzee, mimi nikitoka tu tusiulizane, anaweza kusema okay, sawa, yeye ndo ameshajijua, lakini kama umepata ajali, umeanguka, ataanzia wapi? That is a problem.
Kwa baba mzazi, wewe ni wa kwanza?
Wa pili.
Okay. You have a brother or sister?
A sister.
Conversation yenu ni ipi?
Conversation ipo kama dada.
Okay.
Yeah.
Sometime kuna kudelay labda kwake yeye au kwake yeye kwamba yo sister, fanya mpango hata 5,000 hivyo elfu ngapi?
Hamna. Felo tayari ameshaolewa.
Okay.
Yeah.
Una ndugu wangapi sasa hivi ambao unakaa nao?
Wanne.
Wote wa kike au wa kiume?
Wawili wa kike, wawili wa kiume.
Zawadi gani unakuwa unawapelekea nyumbani? Wao kama wao ndugu.
Kama mimi.
Zawadi ambayo nawapelekea ni vitabu. Yeah, karatasi za kusolve.
Okay.
Huwa nawapelekea kama kutokea some series za kusoma. Kwa sababu nilivyokulia mimi na walivyokulia wao ni tofauti.
Okay.
Kuna Tofauti ni kwamba mimi nililelewa katika kipindi kile ambacho baba yetu alikuwa nacho.
Tofauti ni ipi? Okay.
So ikaja ikatokea, unajua kuna dropping off. Yeah. Kwa mimi ndo nasimama kuwapa at least ile better life ambayo mimi nimeweza kuipitia, and nasimama pale kama dada at the same time kama mzazi.
Ah, okay.
Na mimi ndo nilibahatika kusoma skuli za private mpaka yani nimejielewa mpaka elimu yangu ikawa hivi. Wao walianza tu nursery, then maisha yaliposhuka kidogo, wao wakatoka, walikuwa wanasoma Al-Haramain. Wakatoka wakaja skuli za government.
Okay.
Sasa I try hard kwa wao, kwa shape wawe zaidi ya mimi. Sitaki wawe kama mimi, nataka wawe zaidi ya mimi.
Yeah, okay. Huo mwenendo wa hayo maisha, yani juu na chini, chini juu, ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye familia. Maana sio kitu cha kushangaza. Sasa hivi pale nyumbani, na ukidrop, unajua unapokuwa nyumbani kuna ganda linapoondoka, lile ganda linakuwa linaondoka kabisa. Na watu mnakuwa mnapata maisha magumu sana, mtihani mgumu sana. Niambie sasa hivi unavyopambania familia, kama hautojali, unavyopambania familia kwamba baba anakupigia simu leo, mwanangu, huku mambo mtihani, mpaka nauli ya daladala nimekosa. Simu kama hizo zinakuwa zinatokea, au labda baba anamtumia mama kukuambia kwamba wajitahidi hata urudi na 2000 huko?
Both, yote.
Okay.
Yeah, babangu still ana hustle, he's a hustler. Na nimejifunza kupitia yeye.
Okay.
Unajua kitu kama hicho si aibu kuongea, kwa sababu hakiwezi kutokea kitu fulani ikiwa hakijatokea kitu fulani. Ingekuwa sio huko kote ambapo nimepitia, kusingekuwa nafuatia Lady Tour Guide leo. Sababu ningezoea baba yupo ananipa. Na ndio kitu ambacho kimenifanya nichanganue hata nikienda ZU mimi nitasoma kitu gani cha haraka haraka kwa ajili ya mama. Sababu yote mimi nafanya ni kwa ajili ya mama yangu. Yeah. Na mamangu na watoto. Sasa sikuamua kujibebesha mimi tu na kujiangalia jina kubwa la ZU, wakati ingekuwa ndo mpaka leo pengine nasoma mambo ya usijui uongozi na mambo mengine, ila Mungu ndo anajua, sijui wapi ningekuwepo.
Yeah, okay.
Ila nimechagua sio life, sio maisha rahisi. Sababu hata kwa mwanamume, kwa vitu ambavyo nilivyovipitia, asingeweza kutoboa.
Okay.
Ila ni kudra zake Mwenyezi Mungu na utayari na subra na kusema kitu naweza. Kwa hiyo kwa ninapopambania familia kwa sasa hivi nashirikiana na wazee wangu. Ndio maana hizo DMs I don't care, kwa sababu mimi pesa yangu inaniuma zaidi eti nimpe yeye ambaye anaweza kutafuta, alafu niache familia yangu kwa sababu ya kumpa yeye. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwanza familia yangu, alafu malengo yangu, alafu charity.
Haina noma. Mwaka huu ulipata bahati, sio mwaka huu, ilitokea mwaka 2018, 19, then 2020. 2020 tunaambia pia ulipata bahati ya kupata tunzo. Ya kwanza kabisa ni ile ya mwanamke chakarika. Ulihusika na nini? Unahisi pia nini kiliangaliwa kwa wewe mpaka ukapewa ile tunzo ya mwanamke chakarika?
Kile unachokifanya sio kigeni, ila inategemea jinsi gani unakiwasilisha katika jamii.
Okay.
Naweza kusema matour guide wanawake sasa hivi wapo wameamka, na utalii mimi sio mtu wa kwanza kufanya. Watu wengi wanafanya. Ila inategemea una present vipi katika jamii ambayo inakuangalia. Kwa mimi mbali na tour guide napenda kusaidia pale ambapo nahisi na uwezo wa kusaidia.
Okay.
Kuna watu ambao wanajilazimisha kusaidia. Wanasaidia mpaka pale ambapo sio uwezo wao, ila basi tu wafanye. Na hiyo ni mbaya. Ila saidia pale ambapo unahisi ni better na utasaidia. Sio lazima kusaidia kikubwa. Hicho hicho kidogo mwenzako amekosa, so msaidie. Kwa niliingia katika mambo ya uchakarikaji.
Nikiwa na present utalii. Yani sio mjasiriamali, ila ni na present utalii kwa kuhamasisha wanawake jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya kazi ndani ya utalii. Sio lazima kuwa guide. Yani hiyo ndio ilikuwa ndo theme yangu kubwa. Sio lazima kuwa guide, unaweza ukawa pengine unachora, unaweza ukawa unatengeneza sabuni, unaweza ukawa unatengeneza mambo ya pareo, still ukawa unafanya utalii, sio guiding tu. Yani ndio nikawa na promote hususan katika skuli. Huwa naenda skuli nikiona karibia na mitihani ya form 4 wanafunzi wamefika, so naenda kuwapa how to know their career. Kwa sababu walimu wetu wanasahau cha kwetu. Rais wetu alisema kwamba pendeni cha kwenu na msahau cha wenzenu. So tunalazimishana, soma kwa pilot, ndege zenyewe chache. Soma kwa walimu, nafasi kidogo, walimu wanaosoma ni wengi. Soma kwa daktari, lakini wanasahau kwamba kuna utalii ambao zaidi ya asilimia 25 tunautegemea. Na vijana wengi wakiingia katika mambo ya utalii wanaweza wakajiajiri wenyewe pia bila hata kuajiriwa, maana kuna wageni wengine wanakuja bila hata kupitia katika makampuni. So nikawa naenda na promote hicho kitu, watu wakawa wananielewa kidogo kidogo. Na ikapelekea kubadilisha hadi Instagram page. I was a slay queen before kuwa smart person like this. Yani ilikuwa Instagram page yangu mimi natumia kwa kwenda kupiga ma photoshoot. Enzi hizo ndo ukipiga photoshoot kwa kanuni unawa hashtags juu unawatag wale photographer.
Bwana, Ushapitia kwa Slay Queen?
Yani so slay queen like model. Unajua vile ukivaa tunasema kuvimba kipindi kile, unapiga picha. Nikawa najiuliza, yani mimi napiga picha. Then hivyo tu kina Earth Prince, kina Deshine hao, I work with them. Ndio rafiki zangu ambao nimeanzia huko. Nikaona hii mimi
Hapo manake wakati uko na kazi yako hiyo ya tourguide.
Yeah, yani ndio vile unajua muda ule ukipiga picha nzuri ndio watu wanaposti Facebook sijui na memes zile. Nikaona hapana.
So ulizitoa zote?
Nikafuta kabisa. Mpaka account nikaibadilisha jina. Ilikuwa naita Feti My Queen huko.
Na nani alikushauri ufute?
Kwanza ilikuwa ni mimi mwenyewe kwa sababu social media, sababu nilikuja kumsikia alikuwa nani? Kama sio Jokate, ilikuwa nahisi ni historia ya Lulu. No, Gigy Money. Alipokuwa anajutia kupost zile vitu vya utupu, akawa anasema kwamba mambo ya mtandaoni ni vitu ambavyo ni footprints ambavyo hata ukitembelea mbele vinabakia, ni vitu ambavyo bado vinabaki pale pale, hususan page yako ikiwa ni public sio private. Kwa hiyo tujaribu kufanya vitu ambavyo unahisi vinaleta tija katika jamii. Kwa mimi nikiangalia kuna watu hata katika familia yangu hawakubali kazi yangu. Sasa watajuaje kama mimi nafanya kitu kizuri? Mbali na hapo kuna mwanamke ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, alikuwa anaitwa Abla Mohamed Baraka. Yeye ni pia mjasiriamali. Kwa nini sasa tusifanye hivi vitu ili mtu anijue? Kwa sababu lengo si hawa tu anione. Lengo mimi wanijue dunia nzima kitu gani mimi nafanya. Okay, nikaamua kubadilisha. Nikaamua kutengeneza logo. So journey ikaanza pale.
Haina noma. Unachokiongea ni moja kati ya safari na vijana kubwa sana. Kuna time hivi ile siku nakupigia simu nikakwambia niko na enjoy picha zako. Nikaona kama uliwahi kuingia kwenye mafunzo ya social media something kitu kama hicho, mkapeana mpaka na vyeti kule. Sasa ni department ya kwangu mimi hii social media. By the time miaka ambayo nasema kwamba wengine tulikuwa tuna post mpaka maclub zile drinker, tunasema weed, masiga yale yote tunapeleka kwenye ma Facebook. Then tulipokuwa tukaona kwamba vitu havifai, tukatoa tukawa tunafanya vitu ambavyo vina mipango. Kwa hiyo kwa vijana ambao walobahatika kupata hiyo knowledge, nadhani huenda ikawa still tuko wachache na bado tunahitajika kutoa elimu kwa hao watu, then mimi na wewe wazidi kuangalia nini wanataka kufanya. Hiyo mafunzo ya social media, mlikuwa mnapokea mafunzo ya social media ya nini na kwa ajili ya nini?
Kwanza ni jinsi gani ya kuzielewa hizi platforms. Wengi wetu sisi tunavamia tu. Anti yangu kaka Canada kaniletea iPhone na download Instagram na login nafanya vitu ndivyo sivyo. Wakati lengo la kuwa na platforms Ni kueleza jamii kitu gani labda unafanya.
Okay.
Kama kimetokea kitu wrong, ku prove to right. Yani mimi naelewa na tulivyoambiwa kwamba platforms hizi za social media ndivyo zinavyotumika. Ila kwetu sisi tunatumia vice versa. Yeah. Tunaweka vitu ambavyo sivyo, hususan like kuna zile Google location, like kuna yani tuongelee tu chap, yani tu chap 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 chap. Yeah. Ni kama vile sometimes Google location mtu anaweza akamkuta kila anachokifanya anakipost. Like sio kama ni kwa kazi, I mean daily routine, like akabadilisha location sasa hivi kwa Mwanakwerekwe.
Okay.
Sasa hivi yuko Zanzibar Cable. Kutoka Zanzibar Cable anarudi zake kwao. Kwa ile pia inakuwa sio nzuri kwa usalama wako, kama kuna mtu ambaye anataka kukudhuru huwa anajua. Hicho ni kitu ambacho tumejifunza na ni kweli.
Okay.
Kitu chengine, simu yako ni moja kati ya mambo ya teknolojia ambayo tunatumia kwa sasa hivi. Kama huna simu watu wanakuona wewe ni wakale. Kwa simu yako haitakiwi kukujua zaidi kuliko unavyojijua wewe.
Okay.
Yaani sio kila kitu unatia katika simu. Ndio inatokea yale sijui video fulani imevuja. Unaweza kusema oh, imejiposti bahati mbaya na vitu vingine. Kitu chengine kujua wapi unaelekea na footprint gani unawachia katika jamii. Sio baadaye unaondoka then watu wanaanza kuangalia vitu ambavyo sivyo.
Okay.
So tumejifunza tujue tunatumia vipi mitandao ya kijamii pamoja na mambo ya teknolojia. Na kuna mifano hai ambayo tumefahamishwa.
Okay.
Like siku za nyuma kulikuwa kuna matokeo ambayo kila siku alikuwa, sio kila siku lakini haifiki mwezi ilikuwa inatokea, hususan kwa ndugu zetu. Kapata kiboyfriend, anachukua picha, anamtumia, wanaachana, zinasambazwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo tulifundishwa mambo mengi hususan ya teknolojia in negative na positive.
Okay.
Yeah.
Sasa
Pia tukafahamishwa kwa watu wenye brand how unaweza kujimarket wewe mwenyewe. Yaani tumefahamishwa zile kazi ambazo tulizokuwa hatuzijui za social media na mambo ya simu, na kufahamishwa vitu gani ambavyo tunavijua lakini sio vizuri kwa ajili ya kutumia. Yeah.
Kuna mtu anaitwa Nas.
Nas.
Nas Daily. Nas Daily ni moja kati ya watu ambao no, that's not Nasda.
Nasda. Nasder. Ni videographer.
Nas Daily. Yeah.
Yeah, Nasder.
Ni moja kati ya watu ambao umewafollow.
Yeah.
Then nilipokuwa naangalia ile steps kumfollow mtu kama Nas Daily kwa kweli ni moja kati ya watu ambao mimi kwenye akili yangu na kwa elimu yangu nilokuwa nayo wananishtua kidogo, kwa sababu Nas ni mtu ambaye anafanya vitu kwa professional hiyo, ana maendeleo hayo na pirika zake, wanaharakati wake, nadhani kwa hiyo utakuwa unaufahamu.
Yeah.
Kwa msikilizaji sijajua kama utakuwa unafahamu, lakini jaribu kuingia Instagram alafu andika kuna mtu anaitwa anatumia Nas Daily, nadhani pia utakuwa utamuona hapo na utafahamu harakati ambazo anazifanya. Nas ni mwanaharakati sana. Ulimjua wapi? Kwa nini uliamua kumfollow?
Ni Nasder si mwisho inaishia underscore. Tuangalie.
Anaitwa hivyo hivyo Nas Daily.
Tuangalie.
Yeah, ni Nas, yani daily ile ya kwamba every day kwamba mimi nakupa kitu.
Ni.
Nas N A S then Daily.
Okay. Oh, okay, this. Huyu alitengeneza, kwanza naweza kusema growing of my account ama vitu ambavyo vimepelekea mimi ni change account yangu kuwa public, kuwa kikazi zaidi, ni kwa sababu hawapungui watu, sijisifu but that is, ni kitu halisi. Hawezi kupungua watu wenye blue tick zaidi ya 20 kwa siku kuifuatilia account yangu, ikiwepo na yeye.
Okay.
So I follow him, though hajani follow, ila nimemfollow kwa sababu alikuwa anaangalia Insta story. Ila na uhakika kulike na kutokulike ni mapendekezo yake.
Okay.
Ila na uhakika profile yangu aliwahi kuangalia. Then nafuatilia, nikawa ni katika kufungua Instagram kuna siku niliona alipost Hao watu wanafanya mambo ya recycling.
Yeah.
Yani ile ndio ilikuwa post ya kwanza kuiona. Akawa anaielezea.
Na ndo huko amebase sana.
Yeah, dunia jinsi gani imechafua mazingira na kuonesha watu jinsi gani wametengeneza miji yao.
Kusafisha maji.
Kusafisha maji. Sa nikawa namfuatilia, nikawa najifunza.
Okay.
Unajua ukiwa mtu unafanya kazi katika utalii, hutakiwi kujua historia tu. Pia unatakiwa kujua vitu vya geography, biology na vitu vingine. So nimemfollow yeye kwa sababu ana zile some good, I mean, tunaita quotes, ana good quotation ambazo huwa zinanifundisha hata kama nitatamani nchi yangu ifikie pale, lakini unajua maendeleo hayawezi kufikiwa na nchi nzima, lazima ianze kwanza na individual. Na huyo individual yenyewe ni mtu mmoja mmoja ikiwemo na mimi.
Kwa nini hujamfollow Diamond, Gigi?
Hapana. Unajua na follow watu wenye impact. Ukiangalia Instagram yangu sijui Hamisa Mobetto, hapana. Watu niliofollow ni kama kina Jokate. Mwingine kwa Tanzania nilomfollow ukitoa Jokate, nani mwingine? Salama, na kwa sababu ana vipindi vya kutoa hamasa. Yani ndio ile nilosema sio kila mtu anatakiwa awe katika maisha yako. Natia MB.
Haina noma.
So MB zangu zisende bure, lazima niwe najifunza vitu, sio kwa ajili ya entertainment.
Okay.
Entertainment imepita kwenye status ya mtu nimeangalia, it's okay. Lakini target ni kujifunza vitu vya kimaendeleo. So nikifuatilia vitu vya entertainment hakuna nitakachojifunza, akili yangu inaniambia hivyo.
Then tena hongera nyingine kwa kuwa moja kati ya machampion wa mwaka kwenye utalii. Ulipata tunzo ya champion wa mwaka.
Yeah.
Kiswahili bana kidumu kutranslate kwenye ile lugha kuileta huku. Ilikwambia nini yani wewe kupokea tunzo ya champion bora wa mwaka kwenye utalii?
Ilileta hamasa kubwa kwa sababu ile ilikuwa ni tunzo yangu ya tatu. Alafu kwa siku ile Zanzibar nzima ilikuwa watu wanaangalia.
Okay.
So siku ile kwanza ni kipengele ambacho najipendekeza. Na nikajipendekeza katika masuala ya utalii. Tulikuwa takriban watu tusiopungua 5 hadi 6. Nikatokea kuwa Tourism Champion of the Year.
Okay.
Na sababu kwa ninavyojisemea mimi haikuwa kwa sababu tu nafanya tourguide, ila kuna na mambo mengine ya kijamii ambayo naifanya. Mtu lazima uwe unarejesha vitu katika community. Unajua ukiwa unachukua kila kitu ni kwa wewe tu, wewe unakuwa mchoyo. Peleka katika jamii, tell them unafanyaje. Kwa sababu mimi ningekuwa nakumbatia vitu, sitaki mtu mwingine awe kama mimi. Kwa mimi nikifa nakuwa nimekufa na ubinafsi wangu. Kwa sikuacha urithi wa hakuna mtu ambaye anaendeleza.
Okay.
Lakini leo mimi nikiondoka, kuna watu ambao wanaweza wakaendeleza kile kitu ambacho nakifanya. Na siku ile sikufikiria kama ningeweza kupata ile tunzo. Ndio maana the way, yeah, kwa sababu watu walikuwa wengi sana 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 sana.
Hukufikiria kwa nini?
Watu walichukulia ni masara, lakini kwa mimi ilikuwa ni tunzo kubwa kwa sababu ilikuwa ndio audition ya kwanza kutolewa zile tunzo na Zanzibar Youth Awards.
Okay.
Kwa kila nilipokitafuta cha kukivaa kwa siku ile, sikujua nivae nini.
Mwisho ulivaa nini?
Nilivaa baibui langu la kamba.
Okay.
Yeah.
Na ulilipata wapi ile baibui?
Nayo mawili. Ya, huwa navaa mpaka harusini.
Najua unayo lakini ulilipata wapi?
Okay, nimepata wapi? Bibi yake mama mzalia mama alipofariki, watu walikimbilia kanga, walikimbilia mashuka na mambo mengine. Mpaka wale wajukuu, I mean kina mama, hawakulitaka lile baibui. Kasema okay, why not me?
Wewe ndo ukalichukua.
Nikalichukua. Ambaye ndio mimi nitakuwa wanahitaji mamkuu wangu, ndo nikalichukua.
Then again, hii sijua nani alikufundisha, hauko ile labda tunaona kwa sababu tourguide, yani kula jinsi fulani hivi kali, rungu limefungwa kwa huko, nywele mara leo rasta, leo hivi leo hivi, bado upo kwenye ule Uzanzibari, yani we shungi kama dera ni dera, kama hiyo ulivaa sijui kama ni kanzu kama ni kanzu au kama ni kanga ni kanga, kazini. Kwa nini hauvai majinzi na nini?
Kanga Kazi ya tourguide ni kupeleka wageni ama kutembeza wageni na kuwaonesha rasilimali za nchi. Tukiongea rasilimali sio lazima diamond na tanzanite. Hiyo tulioachiwa Mji Mkongwe ni rasilimali, cause utazunguka dunia kote, dunia nzima. Hakuna Stone Town zaidi ya Zanzibar. Halafu tukileta tafsiri ama definition ya tamaduni, utamaduni ni we call it ni identification ama inamuidentify mtu ama inakuwa ndio ID yako wewe, kwamba inasema wewe unatokea nchi fulani.
Wapi?
Kwa hiyo mimi leo nikisha kula jeans yangu ya boyfriend jeans na rasta na mgaidi mgeni mfano Stone Town, kwanza hautonijua kama mimi ni tourguide. Lazima mtu unatakiwa uwe katika sehemu ambayo upo ama kikwenu ili wapate kukuelewa zaidi. Sababu mimi nikisha kuvaa kama alivyovaa Marekani, yeye itamjia ugumu kama kuna vipengele vya kusema kwamba tutunze mji wetu wa Stone Town. Ikiwa mimi nimeshindwa kujitunza katika utamaduni wangu, kweli nitaweza kuwa kati ya ambassador ambao wataweza kutunza Stone Town? Haiwezekani. Lazima tutunze, tujitunze sisi kama tulivyo, then tutunze na vile. Pengine hivyo ambavyo tunavyovivaa kimagharibi itakuwa ni sababu ya kupata shortage of tourists in Zanzibar. Lakini wao wakisikia kwamba Zanzibar mpaka kesho watu jua kali, lakini wanavaa mashungi, pengine ndio sababu ya wao kuja kuangalia watu wanavaaje mashungi hali ya kuwa kuna joto. So hivi nahisi ni perfect kuliko hivyo vingine.
Tumalize kwa kuniambia timu yako ambayo ipo nyuma ya kwako wewe ambayo unafanya nayo kazi ni timu ya watu wangapi?
Timu ambayo nafanya nayo kazi katika utalii.
Yani hiyo kwenye tour guide yako.
Okay. When we talk about Lady Tour Guide ni brand name. Mimi ndo owner.
Wewe ndo owner, eh?
Yeah.
Eh bana. Kwa hiyo wewe ndo mwenye hiyo kampuni.
Yeah, naweza kusema. Ni brand name ama ni kampuni ambayo inahamasisha wanawake kuingia katika utalii. Na iko pia inatoa training kwa kutrain wanawake kila mwaka huwa na train wanawake 60. I call them the 60 women tour guides kila mwaka. Lakini mimi pia niko na kampuni ambayo nafanyia kazi, Exotic Tours and Safaris. So na mkataba nao. So working katika Lady Tour Guide ni kutoa zile mindset za wazee, kuwaeleza huu utalii mwanamke kazi yake ni kitu gani.
Tukipoze hapo kabla tujamaliza. Kwa upande wa comment anasema interview nzuri sana, hongera studio na hongera sana Lady Tour Guide Fathiya Abdulhamid by Idi Exotic, sijaelewa vizuri. Anasema anatoa hongera kwa mwanamke mwenzetu, kweli katupa ujasiri na sisi wanawake, hongera zako wewe ni mama ni jasiri, wewe ni mpambanaji. By Mama Lati, mke wa Suma mzee wa Yanga, anaitwa Suma mzee wa Yanga. Ukweli huyo dada au binti huyo ni jasiri tena shujaa wa kweli, hongera zake shujaa wa leo, ila asichanganye Kiingereza na Kiswahili bana, aina noma. Anasema ni aje mjengoni, show iko sawa sana mwanzo hadi mwisho. Pindi niseme kama official fundi pande za Kwarara. Anasema ngoma zote zimetisha, kinyamo Nyamwezini pande za Tony Harris wa Ubaya, shukran kutokea huko liko. Moja mwisho anasema vizuri na hongera, ila jaribu kuhamasisha wanawake wenzio waweze kuamka hasa kwa Zanzibar. DJ Khaled Wamwera, shukran sana pia DJ Khaled. Dakika sio rafiki sana. Nimependa kwa sababu kwenye maongezi amekuwa very smart na maongezi hayawi makubwa kama ndugu yangu. Tuna dakika moja kumalizia, kama chochote ambacho unataka kushare kukiacha hewani hapa, then kiweke, mimi nifunge show tuondoke.
Kwanza kabisa ni kama ni ushauri kuwapa ushauri wanawake wenzangu ama vijana kwa ujumla kwamba tuamini na ndoto zetu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuishi katika ndoto yako.
True.
Yeah, ni wewe mwenyewe na inategemea jinsi gani unaiwakilisha katika jamii kwa mama na baba. Ikiwa negative, yani ikiwa sio ni chanya tunasema, watu lazima wataikataa. Ni chanya ni hasi. Negative.
Negative ni hasi.
Hasi.
Positive ni chanya.
Okay, ikiwa ni hasi, kukataliwa ni sawa, ila ikiwa ni positive, stick nayo. Hakuna mtu ambaye atakataa ikiwa kitu chako ni cha kulia. Mama akikataa, baba akikataa, hata mtu yoyote akikataa. Mungu akikupangia kwamba wewe utakuwa hivi, basi utakuwa hivyo ambavyo unavyotakiwa kuwa ulivyo. Hakuna mtu ambaye ataweza kubadilisha.
Asante kwa time yako. Mimi naitwa Dula, nilikuwa na Fat-hia Led Tourguide. Tukutane Jumatatu panapo haina majali wa 5 hadi 7 kwenye Minus 10. All I do is win. Jioni njema and take yourself.